Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhir na hapa tuko katika ardhi ya Masawi. Leo bwana, Babu Salaam Online TV iko katika ardhi ya Masawi ikiwa imemtembelea fadhilatu Sheikh chumba hichi mwamba huyu, Fakhr Wujud, Sheikh Muhammad Hussein Wandoro ambaye kwa kweli leo nimeongozana hapa na ndugu zangu mashekhe fadhilatu Sheikh Awadhi Wasuru kutoka katika taasisi ya Manasiki Haji wal Umra, tuko naye hadhiri hapa, lakini hapa tunaye vile vile Sheikh Mustafa, Sheikh Mustafa Isa wa Mbuva kutoka katika ardhi ya Kingale, chuma hichi ambaye sasa yeye ndio shekhe wa kata ya Kingale. Lakini tunao walimu wetu hapa, Sheikh Abdul Hamid kutoka katika ardhi ya Arusha, lakini sambamba na Ustadhi Habib ambaye yeye ndio mzao wa Masawi lakini anaishi katika jiji la Arusha, na leo tumekutana naye hapa na Babu Salaam, najivunia sana. Lakini mwisho kule tunaye mwenyeji wetu, baraka yetu, Sheikh wa kata hii ya Salanka, Sheikh wa kata Salanka, tuko naye hapa Maulana huyu, na baadaye tutapata kidogo kupata kufahamiana kwa uzuri zaidi. Bwana, tuweze kugusia mada ambayo iko hadhiri hapa, Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, kwamba leo tumefanya ziara Babu Salaam Online TV na baadhi ya viongozi ambao tuko nao hapa, tukiambatana nao katika mtanange huu, hasa katika ziara ambayo leo tumeamua kuifanya katika mji wako Masawi. Wewe unaizungumziaje hii ziara ya Babu Salaam?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Na mimi kiukweli nafurahi na nimefarijika sana kutembelewa na mashehe hawa na hasa Shekhe Mustafa Ibn Isa, lakini sambamba na Ustadhi Awadh Suru wa Manasiki al-Hajj wal Umra.
Tayib.
Kiukweli hawa mabwana ni marafiki wa kheri sana na ni watu ambao wanapambana kutafuta kheri kwa mazingira yoyote.
Allah.
Wanatafuta walimu, wanatafuta wasiokuwa walimu. Imenikumbusha maneno ya bwana mkubwa mmoja Ibn al-Mu'tazzi,
Wapi hapo? Allah, ni nani huyu mwamba?
Abdullah ibn Muhammad ibn al-Mu'tazzi ibn al-Mutawakkil ibn al-Mu'tasim ibn Harun ar-Rashid.
Tayib. Allah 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 Allah.
Alikuwa na maneno yake akiwazungumza wa mabwana walimu akisema, al-alimu ya'rifu al-jahila li'annahu kana jahila wal-jahil la ya'rifu al-alim li'annahu lam yakun alima.
Tayib. Allah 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 Allah. Ya salam, ya salam.
Kawaida mashehe hawa ndio wanajua hali ya wajinga na ujinga, wanakwenda kuutoa mahali popote ahwali za watu ambao hawana elimu.
Tayib.
Hawa ndio wanajua, kwa sababu wao kwanza alimu kana jahila, kabla ya kuwa alimu hali ya ujinga unajua. Sheikh Mustafa alikuwa anajua hali ya ujinga, lakini jahil la yarifu alima. Alimu ndio anajua jahil, lakini jahil hawezi kumjua alimu.
Tayib.
Lakini mimi nimefurahi sana na wameitekeleza ile aya ya Allah tabaraka wa taala, al-akhillau yawmaidhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqin, marafiki baadhi yao kwa baadhi siku ya kiyama watakuwa maadui wakubwa, ila wale tu waliofanya urafiki wa kicha Mungu.
Mashallah. Jalla jalaluhu. Allah.
Na hawa jamaa zangu wamenitembelea kama rafiki yao kwenye jambo la dua ya mama yake Ustadhi Habib, kama rafiki yao.
Allah.
Kiukweli wametuheshimisha na kuonyesha urafiki ni kitu kikubwa, ni jambo kubwa, na ndio Mwenyezi Mungu atawaita siku kiyama, ya ibadi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, enyi waja wangu, leo hakuna hofu kwenu wala hakuna huzuni, kutokana na maisha ya urafiki wa kicha Mungu.
Allah.
Na mimi natamani sana leo maneno kutoka kwao.
Allah.
Ni wakati
Unawaambia nini kwamba wale ambao wanakutazama na hasa mada ambayo umeigusia hapa kuhusiana na urafiki, wewe unawaambia nini na ni vipi ambavyo unavyojihisi?
Mimi najihisi kwanza raha sana, lakini ninawaambia wajitahidi kuchanganua marafiki. Sio kila mtu mfanye rafiki. Hakikisha rafiki ni yule anayekunufaisha wewe kwa ajili ya maisha yako ya baadaye ya akhera.
Allah.
Rafiki yule ambaye anaweza kukushika mkono kwa ajili ya safari ya akhera. Hawa ni marafiki wa kheri. Ninawaambia wanaonitazama mahala popote, chagueni marafiki wa kheri, marafiki wema, marafiki wenye ukaribu na Allah, marafiki wenye uchamungu, marafiki wa ilmu.
Kama jamaa zangu hawa.
Allah.
Hawa ni marafiki wa ilmu. Yaani urafiki wangu mimi na wao ni urafiki wa kiilmu, urafiki wa kisomi.
Allah.
Haya ndio nawaambia wasikilizaji.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri na tumesema tuko katika ardhi ya Masawi na huyu ndio mwenyeji wetu Fadhilatu Sheikh Fakhrul Wujudi huyu Sheikh Muhammad Hussein Wandoro, na hili jina ili alilipatia pale katika ardhi ya Manyara, pale Babati, Sheikh wa mkoa Muhammad Kadidi ndio alikuita Fakhrul Wujud.
Naam. Naam.
Allah. Bwana Sheikh Mustafa, niweze kuweza kutabaruku na wewe na wale wote wanakutazama kuhusiana na hii ziara. Wewe unaeleza vipi?
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd.
Sallallahu alaihi.
Kwa hakika tumefurahi, ni ziara ya kheri kwa sababu tumetoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kuendeleza utaji wa Mwenyezi Mungu katika namna mbalimbali.
Allah Allah Allah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana maneno anasema, khamsun min haqqi almuslim ala almuslim raddu tahiyya wa ijabatu da'wa alhadith. Mambo matano ni haki ya Muislamu. Mambo matano kwa lugha ya mafuhumu pia tunaweza kusema mambo matano ni haki ya kibinadamu kwa binadamu mwenzake. Mambo matano ni haki ya kijamii kwa mwanajamii mwenzako. Anapokusalimia muitikie salamu yake, lakini anapokuita umuitike.
Tayib Allah.
Sisi tulipopata wito kutoka kwa rafiki yetu Sheikh Muhammad Ndoro kwa ajili ya jambo lililokuwa na umaalumu wa urafiki kwa rafiki yake, basi na sisi tukamuitika kwa njia ya urafiki.
Tayib. Mashaallah, mashaallah.
Na tumeambiwa hapa tuangalie namna ya kuwapata marafiki. Si kila mmoja umpate umfanye kuwa ni rafiki, kwa sababu rafiki anaweza akakufanya upotee na rafiki anaweza akakufanya uongoke. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, almar'u ala dini khalilihi, mtu huwa anaishi juu ya tabia ya rafiki, na atazame mmoja wenu nani wa kumfanya awe rafiki, kwa sababu ukimpata rafiki mwema kuna utapata ile taathirul bia. Lazima wewe yabadilike mazingira yako kwa sababu ya tabia ya rafiki yako. Sasa ukimpata rafiki ambaye si mwema, bia yako itabadilika kwa sababu ya kwenda katika uovu, na mwisho kwenye jamii wewe utakuwa una athari mbaya, utazungumzwa katika namna zisizokuwa sawa sawa. Kwa hivyo, na hii ndio ile taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni juu ya wema na uchamungu, kwani msisaidiane juu ya uadui na madhambi.
Walwad.
Kwa hiyo kumbe mwanadamu unaweza ukawa unabadilika kutoka katika tabia moja kwenda nyingine kwa sababu ya ubora wa rafiki uliompata. Kwa hiyo na sisi tunaona kwa ubora wa rafiki tuliompata, angalia tarehe yake, ametuita kwenye jambo la rafiki, la mama wa rafiki yake, amethamini naye akaendelea kutafuta marafiki bora kwa dhana yake, laalla tuwe ni katika watu wa kheri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni min ahli alkhair kwa ajili ya huo urafiki.
Mashaallah. Asante.
Urafiki Mungu ameutaja kwa wasifu mbalimbali sana. Kwa hivyo tuhakikishe tuunge udugu na huko kuwa na urafiki wa wema, kusafiri kwa ajili ya kwenda kumtembelea rafiki yako, kusafiri kwa ajili ya kwenda kumpa pole rafiki yako, kusafiri kwa ajili ya kwenda kumsaidia rafiki yako, ni sha'airillah, ni katika kuenzi alama za Mwenyezi Mungu.
Mashaallah.
Kwa hiyo hata hivi tuna hakika kwamba kwa dhahiri ya tukio au safari tuliyofanya tumeenzi sha'airillah, alama za Mwenyezi Mungu. Tunachoomba sasa makamilifu, Mungu atupe ikhlasi kwa hichi tulichokifanya.
Asante.
Tukikosa ikhlasi, safari yetu imevunjika, na tukiwa tuna ikhlasi, safari yetu imeleta natija, manfaa, na hii alama na picha hii tutaikuta mbele Mwenyezi Mungu kesho siku ya Kiyama. Laalla kama tutakuwa min ahlillah, basi itakuwa ni sababu ya sisi kuwa watu wa kheri na kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri na nimesema kwamba tuko katika ardhi ya Masawi na hapa sasa tunakwenda kumsikiliza chuma hichi kilichozaliwa katika ardhi ya Piho.
Allahumma ja'alna minhum.
Hey, Chemba hiyo baba.
Naam.
Niko na Sheikh Mwamba huyu, Sheikh Awadhi wa Suru. Kama alivyosema Sheikh Muhammad, chuma hichi kimezaliwa katika ardhi ya Piho.
Naam.
Lazima useme Piho.
Piho ni pale.
Ulifika pale. Sasa Sheikh Awadhi Suru, umekuja kulipa deni katika ardhi ya Masawi.
Kabisa.
Lipi la kuzungumza wewe katika ziara hii?
Alhamdulillah. Awalan niseme tu ya kwamba na furaha ya hali ya juu sana,
Allah Allah Allah.
kwa sababu ninaona sasa kwamba mapenzi ya Allah tabaraka wa taala yako na waja wake. Allah katika hadithi al-Qudusi anasema kwamba wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya, hakika mapenzi yangu yamewathibitikia, yamewafikia, yamewajibikia wale ambao wanapendana kwa ajili yangu mimi.
Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Tayeb.
Lakini hadithi akafika walmutazawirina fiya, na wale wenye kutembeleana kwa ajili yangu mimi. Kwa hivyo huwezi kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima mpendane kwa ajili yake, lazima mtembeleane kwa ajili yake.
Allah jalla jalalu.
Walmutabadhilina fiya, mnampeane vitu kwa ajili yake Allah tabaraka wa taala. Sisi hatujaja katika ardhi ya Masawi kwa kuhitaji kitu kwa Sheikh Ndoro, la, ni kwa ajili ya mahaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutake radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Jalla jalalu jalla jalla jalalu jalla jalalu.
Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kututengeneza na kuonyesha kwamba jinsi gani kwamba mtu vile ulivyokuwa hapa duniani unampenda mtu fulani, hata baada ya kufufuliwa utafufuliwa naye.
Sallallahu alayhi.
Almar'u ma'a man ahabba, mtu atafufuliwa na yule alikuwa akimpenda.
Ahabba Allahumma salli alayhi.
Kama ulikuwa unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utafufuliwa naye.
Sallallahu alayhi. Tayeb tayeb tayeb.
Kama ulikuwa unampenda Bob Marley, utafufuliwa katika grupu la Bob Marley, wa hakadha. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba ashabu ahl hadhihi alqarya, watu wa kijiji hichi Masawi almukarram, tunasema ni ahlul khair.
Mashaallah.
Naatakidu dhalika, tunaihesabu hivyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah ndo mjuzi kwa yale ambayo tumeyaona hapa, lakini pia kwa ukarimu wao, kwa wale walivyotukaribisha.
Allah.
Lakini pia Sheikh Ndoro huyu mnavyomuona hapa, kigogo huyu amefika katika ardhi ya Piho,
Piho.
amefika pale bila kujali kwamba anaenda yani kijiji cha mbali kabisa kutoka yeye hapa, mashallah anashuhudia magari ya Arusha ya wapi yanapita karibu na lami, lakini kule lami iko mbali, lakini amepunda tu mkokoteni, amepishana nayo akafika Piho kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya mapenzi ambayo Allah ametukutanisha pamoja katika kuitumikia hii dini ya Allah tabaraka wa taala.
Tayeb. Anaenda kwa nani? Allahu akbar. Kule ni punda tu Sheikh. Allahumma salli alayhi. Ante.
Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hakika kwa furaha nilionayo, basi atudumishe undugu wetu huu, undugu ambao una nguvu mbele ya Allah tabaraka wa taala kuliko undugu wa kuzaliwa.
Jalla jalalu, amin. Amin.
Al-ukhuwatu al-imaniya
Allah.
طيب يا رب.
ni undugu ambao una nguvu sana kwa Allah tabaraka wa taala, na ndio wenye kuhesabika kuliko undugu wafanyaje wa kuzaliwa. Huu una nguvu zaidi. Kwa hiyo tumetoka kule kuja hapa kwa ajili ya ndugu zetu katika iman.
Asante.
Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufishe katika hali hii tukiwa na mapenzi na Allah na mapenzi baina yetu. Kwa hivyo niseme kwamba naungana na mashehe ambao wametangulia kusema kabla yangu mimi kwamba leo niko na furaha sana sana, bali nasema ahlu Masawi sharaftumuna kathiran.
Ya salam, ya salam.
Allah akupeni sharafu na nyinyi pia.
Allahumma amin ya Rabbi.
Niseme tu jazakumullahu khairan, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'u, atakaye kufanyeni wema basi mlipeni, kama hamjapata cha kumlipa basi waombeni dua. Kwa sisi tunaombea dua
Allah.
Amin.
kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatuna cha kuwalipa.
Amin.
Tumepiga misosi, tumepiga nyama za kutosha kabisa, shombo imechapwa, tumetabaruk na ndizi hapa Masawi ni ardhi ya ndizi, yani kama vile tuko shibu la Arusha.
Ya salam, ya salam. Umetabaruku pale. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah.
Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa kweli ni ziara ya kipekee sana. Tunakaribisha sana watazamaji wetu wa Babu Salaam katika ardhi ya Masawi, lakini kigogo huyu msimsahau kwa dua. Allah aendelee kutudumishia ili tuendelee kupeleka ili gurudumu la Allah tabaraka wa taala. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumesema kwamba hii ni ziara maridadi sana, na hapa tumesikia vinywa vinatema cheche, kuonesha kwamba umuhimu wa urafiki, umuhimu wa mahaba, kama alivyosema Alhabibi Sheikh Awadhi Suru, almaru ma man ahabba,
Kabisa kabisa. Man ahabba, akinukuu maneno ya Mtume
akinukuu maneno ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam,
Watu watafufuliwa na wale wanaompenda.
na wale wanaompenda.
Kama wewe ni mtu wa Mtume utafufuliwa na Rasulullah.
Naam.
Kama ni mtu wa Bomali, kama Sheikh alivyosema, Sheikh, kama umepiga hapo Hapo umepiga kwamba watu wachague mahali pa kupenda. Sio kila mahala unaweka zao la kupenda. Mahaba yake nabia moyoni yameniingia, siwezi kuvumilia, wacha kunishambulia. Allahumma salli. Bwana, tuko Masawi hapa na hii ni kuonesha alamatul imani hubbul watan. Bwana, niko na Sheikh Habibu hapa. Naweza aweze kutabaruku na utueleze na wale ambao wanakufuatilia katika jiji la Arusha. Unaambia nini?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala, amma ba'd. Nimefurahi sana kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimefurahi ziara hii ambayo mmeifanya Sheikh Mustafa na Sheikh wangu hapa kwa ujumla. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mimi nilikuwa na rafiki, kumbe rafiki ana marafiki. Kwa hiyo urafiki unaendelea. Kwa hiyo kwa hili mimi nimefurahi sana kuwa na rafiki na rafiki yangu kuwa na marafiki ambayo ni nyinyi.
Na wataalamu wanasema hiyo ni cheni silsila tu dhahabi.
naam, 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 sahihi. Kwa hiyo kwa hilo nimefurahi sana. Kwa hiyo cheni inaendelea na haiwezi kuishia hapa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie endelee. Kwa hiyo kwa haya machache nililozungumza, basi naomba niishie hapa. Unasemaje?
Bwana, sasa niko na Sheikh Kinaku. Mwamba huyu ambaye ndio Sheikh wa kata hii ya Salanka. Masawi iko ndani ya Salanka. Salanka ndio kata, Masawi ni kijiji, ama sio? Sasa niko na Alhabibi hapa. Uweze kuwasalimia jamaa na marafiki wanaokutazama.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa bariki wasallam. Wa ba'd. Ndugu zanguni, awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nimefarijika na nimefurahi kwa ziara hii ya hawa mabwana wapendanao. Mimi niseme tu jambo moja, kwa sababu almar'u ma'a man ahabba ma'ahu fi dunya wal akhirah. Mimi nampenda kwanza Allah tabaraka wa taala, lakini nampenda Mtume Muhammad na nawapenda hawa mabwana kwa urafiki wao, na waombee Mwenyezi Mungu urafiki wao udumu na sisi tuingie hapo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri, na hapa sasa niweze kufikia tamati baada kuwa tumepata mambo mazuri sana, na hii safari inaweza kukumbusha mahali kama una rafiki. Je, marafiki zako wanamtambua Mungu na Mtume? Kilichozungumzwa hapa ni watu kupendana kwa ajili ya Allah. Je, ulishawahi kumwambia rafiki yako unampenda nenda kaswali au unakwenda kuswali wewe mwenyewe? Maana yake urafiki wa kweli ni urafiki ambao unatakiwa umuokoe mtu katika janga unaolipenda wewe la kheri, na mwenzie aweze kufanikiwa. Bwana, nifika tamati. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.